Yes, ni Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Imekuwa ni Jumapili ya baraka hakika sana. Sijui wewe ambaye unaifuatilia NYTV Jumapili yako wewe umekuwa wapi, lakini ninakuangazia Jumapili ya leo kutoka katika viunga vya maeneo ya Kinondoni, na hapa nikiwa katika kanisa la Kinondoni Revival Church. Leo tuko na tukio la baraka hakika hapa, tukishuhudia tukio maalum kabisa ambalo limefanywa na kwaya ya Victory, mojawapo ya kwaya kongwe hapa nchini Tanzania. Tunapoizungumzia kwaya kongwe, basi Victory huwezi ukaiacha kuitaja. Hawa wamejipatia umaarufu pia kwa wimbo wao wa Hati ya Mashitaka. Ni kwaya ambao wameendelea kuwa katika nafasi ya juu kabisa, ikiwa na ubora ule, hawajawahi kupoteza ubora wao kwenye uimbaji, kwenye utunzi na hata kwenye kucheza pia. Moja kati ya kwaya ambayo imekuwa imeendelea kufanya vizuri sana, imefanyika baraka ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kutambua utumishi wao uliotukuka sana, ipo taasisi moja ambayo iliwaona na kuona kwamba hakika wanastahili kupata tuzo, na waliweza kutunikiwa tuzo mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2025 pale katika makumbusho ya Taifa. Tuzo hizi ambazo ziliandaliwa maalum kabisa chini ya taasisi maalum kabisa, taasisi binafsi inayokwenda kwa jina la PIMEA, yani Pinnacle of Mentorship and Excellence Awards. Tukio hili ambalo lilifanyika pale katika maeneo ya makumbusho ya Taifa hapa jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Na tukio hili liliongozwa, yani mgeni rasmi ambaye alitoa tuzo hizi lilikuwa linaongozwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Christine Mbelwa, shirikiana na Askofu Tupilike Mwakyusa pamoja na wachungaji wengine ambao waliandaa tuzo hizi na kuweza kukabidhi kwa viongozi, kuweza kukabidhi kwa waimbaji mbalimbali ambao waliona na kutambua utumishi ambao wamekuwa wakiufanya, ikiwepo kwaya hii ya Victory ambayo yenyewe imekuwa ikitumika katika mikoa mbalimbali, katika mataifa mbalimbali, ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na mpaka siku hii ya leo wameendelea kumtumikia Mungu pasipo kuchoka, na ni kwaya ambayo hakika imeendelea kujipatia umaarufu sana kwa namna ambavyo wamekuwa wakiimba kwa namna ya kipekee sana. Na sisi tukaona leo tuje tushuhudie kwamba baada ya kupokea ile tuzo hawakuona kwamba ile tuzo kwamba ni ya kwao. Walijua kwamba kuna mahali walikuwa wanalelewa, kuna mchungaji, kuna baba yao wa kiroho ambao amekuwa ni mlezi wa kwaya kati ya kwaya tatu zilizoko hapa katika kanisa hili la Kinondoni Revival Church. Basi tuzo hii wameona wailete kuweza kuikabidhi kwa kanisa, wakitambua kwamba hii tuzo tumekabidhiwa sisi kwa heshima ya kanisa hili la KRC chini ya Askofu Rogate Zakayo Swai.
Tumesikia mengi, lakini Victory Singers tunao ushuhuda wao. Wamekuwa na mguso chanya katika jamii. Mwaka 1972 wengine hapa walikuwa hawajazaliwa, lakini wameendelea kudumu katika kumtumikia Mungu.
Wow. Victory Singers. Ah, jambo jema kabisa. Hii ndio PIMEA sasa. Ongea mawili matatu na mheshimiwa mgeni rasmi.
Basi tuko hapa kuweza kushuhudia tukio hili la baraka sana la kwenda kukabidhi tuzo hii maalum ambao wao walikabidhiwa tuzo ya heshima ya utumishi ya kazi ambayo wamekuwa wakifanya ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania, kueneza Injili kwa njia ya uimbaji. Na hivyo tuzo hii wataikabidhi rasmi leo hii kwa kanisa Kanisa hili ambalo linachungwa na Askofu Rogate Zakayo Swai ambaye ndiyo baba mlezi wa kaya zote zinazo mtumikia Mungu mahali hapa katika kanisa hili la KRC, ikiwepo kwaya hii ya Victory ambayo ni kwaya kongwe kabisa toka mwaka 1972. Karibu sana na Mungu akubariki unapokwenda kufuatilia tukio hili la baraka la kwenda kukabidhi tuzo hii maalum ya utumishi.
Mama Askofu, karibu hapa juu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa unyenyekevu kabisa mbele za Mungu, kama kwaya Victory tuko mbele za Mungu na mbele za kanisa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu, mwezi uliopita kuna taasisi inayosimamia huduma za uimbaji Tanzania walituletea mwaliko wa kushiriki katika tuzo maalum, na kwaya Victory Singers kwa neema ya Mungu tulipewa kwaya kama iliyohudumu kwa muda mrefu ndani ya huduma katika taifa letu la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na nasi kama kwaya tukamshukuru Mungu kwa ajili hiyo, na tukaona ni vyema tusimame mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Lakini pia kwa unyenyekevu kabisa, sisi tumefika kwenye hatua hiyo kwa sababu ya malezi, uchungaji, maongozi ya baba yetu Askofu Swai. Kwa hiyo tuliona tuzo hii kiukweli si ya Victory Singers, ni tunzo ya baba askofu na mama. Tunawashukuru kwa malezi, kwa maongozi, na tunaomba pia tuikabidhi kwa baba askofu na tumkabidhi mama kwa niaba ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa Victory Singers, well done, good and faithful servant, a true gospel legend, a shining vessel for his glory. Ni Mathayo 25 mstari wa 21. Basi tunaikabidhi
Hallelujah.
Jambo la pili na la mwisho, tulikuwa kwenye huduma Iringa. Tuliondoka wiki iliyopita Jumanne kwa mkutano wa siku 5 pale eneo la Mfyome Iringa, na Mungu alitusaidia. Tulihudumu kwenye ule mkutano kukiwa na nguvu nyingi sana za Mungu. Tulifanya ushuhudiaji katika mitaa na vijiji, lakini pia Mungu alitupa neema kwenda kufanya huduma kwenye shule kama 2 3, na siku ya Jumamosi Mungu alitupa neema pia kwa kibali na maongozi ya askofu, tuliondoka pia na timu ya wataalamu wa afya tukahudumu kwenye kile kijiji kwa muda karibu siku nzima, na tukahudumia wanakijiji takriban 300 kwa kuwapa huduma za kiafya, lakini pia kwa kugawa tracts. Ulikuwa ni ushuhudiaji wa aina yake na ukawa na matokeo makubwa sana. Kwa hiyo tumesimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu kanisa lilituombea, baba askofu na mama walituombea sana, na kwa sababu hiyo Mungu aliambatana na sisi, alitulinda wakati wa kusafiri, alitulinda wakati wa kurudi, alitutunza kwenye yale mazingira mageni yenye baridi kali, na Bwana alitusaidia kama tulivyoondoka tukarudi salama kabisa kwa neema na ulinzi wa Mungu.
Amen.
Basi kwa ajili ya mambo hayo tukasema tumshukuru Mungu kwa ulinzi, tumshukuru Mungu kwa uwepo wake.
Na tuko hapa tukuliomba kanisa, tafadhali sana sana mtusindikize kwa sadaka ya kumshukuru Mungu. Na kwenye ule mkutano watu takriban 50 walimpa Yesu maisha yao. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa maombi na sadaka zenu. Kuna wapendwa ambao walitushika mkono, walitupa chakula cha njiani, walitupa maji. Kwa kweli tulisafiri na tukatumika kule kama watumishi matajiri. Mungu awabariki sana sana kanisa la Mungu. Na mwalimu anasema Mungu awabariki pastor na watumishi wa Mungu wengine. Mbarikiwe sana wapendwa, tunaomba mtusindikize kwenye sadaka hii ya shukrani.
Naomba usimame pale ulipo.
Asanteni.
Asante sana daktari. Njoo leta sadaka ya shukrani tafadhali.
Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Leta sadaka ya shukrani. Leta sadaka ya shukrani. Leta sadaka ya shukrani.